Katika mkutano na vijana kutoka kaunti za wafugaji, viongozi wa kisiasa wa maeneo hayo walinadi sera za BBI na kuwataka wakazi wa kaunti hizo kuunga mkono ripoti hiyo.
We wait for 2022. For now, let us negotiate from the tables. Let us sit on the tables. Let us not run away like we did in 1962, where we were forced to run away from the first Lancaster House Conference.
We, as the communities from ASAL counties, are fully in support of the BBI.
Aidha, viongozi kutoka eneo la magharibi walishinikiza kuharakishwa kwa zoezi zima la BBI na kusema wako tayari kuanzisha ukusanyaji wa sahihi milioni 1.
Pesa mingi ya kukuja kwa county inatoka from 15% to 35%. Hiyo tunasema tick.
Lakini inakaa ni kama kuna watu ambao wanajaribu kudanganya rais wetu ambao tunampenda na kudanganya Raila Odinga atuwafunge milango wasisikize watu wengine.
Hata uweke ile nyumba yake kwa BBI, hata iunga mkono. So Baba Raila na Uhuru Kenyatta, don't waste time, tupe hiyo kitabu tuweke tick.
Katika kaunti ya Nairobi, makundi ya vijana yalikuwa jijini na kutaka mafunzo ya kina kuandaliwa katika kaunti zote 47 ili kuhamasisha umma kuhusu ripoti ya BBI.
BBI Youth Caravan ambayo itaenda nchi nzima, the 47 counties, tutaingia kila mahali.
Next week tuko Nakuru. The other week tuko Kisii. The other week tuko Kisumu.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.